Bana, mambo vipi mtazamaji? Karibu na karibu tena dimbani. Jina langu naitwa Cisco, hii ni Data Sports no bla bla. Karibu tupigane story. Dominic Salamba, mwamba kweli kweli huyu kwenye uchambuzi wa mpira wa miguu. Wengi hupenda kumuita chuma kweli kweli kwenye zile tetesi za usajili. Bana, bila shida wala shaka yoyote, Fabrizio wa Afrika, basi pia cheo hiko anacho Dominic mwana wa Salamba. Karibu tuwe sote sako kwa bako iliyoendelea kuselelea matangazo jadidi kweli kweli, yakiwa yanapewa nguvu kubwa mno na Bati Quality. Ni kampuni bora ya Kitanzania, inazalisha na kusambaza bati aina zote, ziko za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae na zile pia zenye matili wa chenga chenga, zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Kununua mabati utajipatia misumari na usafiri bure popote pale ndani ya ardhi ya Tanzania. Waranti yake ni ya muda mrefu, miaka 10 ya uangalizi. Unanunua bati wewe, anakuja kutamba nayo kijana wako Dominic Salamba. Bro, uko vizuri?
Mimi namshukuru Mungu niko vizuri kabisa.
Uzima upo na haulalamiki
Namtukuza Mungu kwa kila kitu.
kabisa kabisa.
Yeah.
Bana, taarifa ni nyingi kweli kweli, lakini miongoni mwa taarifa ambazo zinasumbua kwenye klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba juu ya mchezaji wao nyota kweli kweli Salamba, kwa maana ya Elie Mpanzu. Elie Mpanzu bwana anataka kuondoka na mkataba wake kuvunjwa. Kuna kipengele cha milioni 300 hivi na kitu amezipeleka, lakini Simba hawaamini kama Mpanzu anakwenda Berkane kwa sababu timu ambayo inaonyesha nia kumtaka ni Berkane. Simba wametia ugumu na wamemwambia ikiwezekana ailete timu mezani, yani sio kuvunja, ijapokuwa utaratibu ndio uko hivyo, ailete timu mezani wazungumze. Unafikiri nini hasa ambacho kiko nyuma ya panzia na Wekundu wa Msimbazi Simba, nini hasa ambacho wanakihofia kama walikubaliana mchezaji akitaka kuondoka aweke milioni 350 mezani?
Nafikiri ambacho walikiona wakati wanamsajili ni tofauti na ambacho wamekuja kukiona wakati anaitumikia klabu ya Simba.
Okay.
Ndio maana ukiangalia hata aina ya mkataba ambao ulikuwa umesaini ulikuwa ni mkataba ambao kama waliona ni mzigo mzito kwa upande wao, wakiamini kwamba pengine hawezi kufikia matarajio ambayo alikuwa ameweza kuyafikia.
Yeah.
Lakini pia tunafahamu kwamba kwa ubora ambao ameweza kuonyesha kwa muda mchache ambao amekaa Tanzania, maana yake tayari wanaanza kuhisi kwamba kuna baadhi ya timu za ndani ni rahisi kuweza kumuona kuliko timu za nje.
Ndio.
Na siku zote imekuwa ni kawaida kwamba wanapomuona mchezaji yoyote anaanza kuleta kiburi au kuanza kutaka mazingira, kutaka kuondoka, huwezi kuanza kumfikiria mtu wa Egypt, kumfikiria mtu wa Morocco, utamfikiria mtu ambaye mpo kwenye eneo moja la Kariakoo, kwa pengine ndo amekuwa akipita kwa mlango wa nyuma kuweza kumuhitaji.
Za nje, okay. Yeah. Yeah.
Lakini kingine ambacho naweza kiona ni kwamba ule mkataba ukiangalia ambavyo inazungumzika, wao walidemand kwamba aweze kuweka hiyo pesa.
Aweke kuweka fedha, yes.
Sasa inapokuja swala la pengine timu inayokuhitaji ni timu gani na tukae nayo, maanake huko ni kupata mchecheto na kushindwa kuamini kwamba pengine hiyo klabu ambayo inamhitaji ni kweli inamhitaji au ni njia ambayo anataka itumike, yeye aweze kutoka sehemu moja arukie upande wa pili.
Ndio. Salamba, mtazamo wako na ukongwe wako kwenye uchambuzi wa mpira wa miguu, nafikiri na kudhani huenda hofu ya Simba zaidi ipo kwenye klabu ya Young Africans, kwa maana wanahisi akatekenyeka na mwisho wa siku Young Africans wakambeba mazima kwa kicheko.
Nafikiri kwa sasa hivi Yanga ni kama watu ambao wanataka sifa.
Okay.
Na Yanga wanafanya vitu viwili. Jambo la kwanza wanatengeneza ufalme wao.
Okay.
Jambo la pili wanawaweka watu wengine mbali na ufalme wao. Yaani vitu viwili tu, wanatengeneza ufalme wao, lakini huko kwa wanatengeneza ufalme wao wanawaweka watu wengine mbali na ufalme wao.
Very sure.
Kwa hiyo chochote ambacho ni kizuri kinastahili kuwa kwao.
Okay. Okay.
Whether wanakihitaji kwa wakati huo au hawakihitaji, lakini lazima kiwe kwao ili pawe pana gap kubwa kati ya wao ambao wanatengeneza ufalme na hao watu wengine.
Ama hawakihitaji.
Kwa hiyo leo hii Simba wanapata hofu kwa sababu wameweza kuona baadhi ya nyota ambao Yanga wamekuwa wakiwachukua kutoka kwao na wakienda kule wanakuwa ni second choice, na Yanga hawana shida, au sikii wadai mishahara, unaona wana furaha, maisha yanaendelea, mechi hawachezi, wametulia pale, maisha yanaendelea.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo wameanza kuona kwamba ni kama Yanga anaamua kukusanya kila kilichokuwa kizuri kikae kwake ili huku chini mwanze kuteseka namna kuweza kufikia ubora ambao yuko nao. Kwa hiyo anajiimarisha, lakini pia anadhoofisha wengine, ikiwa ni njia ya kutengeneza gap kubwa baina yake na ambao wanakuwa wanamfuatia.
Lakini Salamba, siku za hivi karibuni pia kuna baadhi ya tetesi ziliibuliwa juu ya Elie Mpanzu Kibisawala kutakiwa na klabu ya Young Africans, na tetesi hizo tulishai pia takupiga na wewe ukaniambia na wewe kuna harufu na hii unaiona. Kwenye upande wa vyanzo vyako vimekuwa bora kweli kweli kwenye kung'amua taarifa mbalimbali hasa za usajili. Unafikiri dili hili bado lipo na vyanzo vyako labda vinaripoti kuendelea kuwepo dili hili la Mpanzu kuhusishwa na klabu ya Young Africans, ama ni vile tu Simba hawaiamini Yanga kutokana na zile sajili ambazo wanazozipointi wao Simba, Yanga wanakwenda kuzinyakua kama mwewe?
Nilikwambia siku ile ulikuwa nyinyi kwamba kama Simba wataambiwa wabakishe wachezaji watatu kwenye kikosi chao ambacho wana deserve kwa kikosi cha kwanza, basi watabaki wachezaji wawili tu.
Ndio. Yeah. Okay.
Utamzungumzia nani huyo Elie Mpanzu kwa sasa hizi, utamzungumzia Musa Kamara, hatumzungumzie Mohamed Hussein kwa sababu tayari mkataba wake umeisha na tayari amechagua njia ya kwenda.
Ndio. Yeah. Okay. Okay.
Kwa hiyo nafikiri sasa unapokuwa na nyota wawili sawa, alafu nyota mmoja ukahisi kwamba anaanza kuleta kidogo shida, lazima uweze kupagawa.
Ndio.
Kwa sababu na ukiangalia Mpanzu ana sifa zote za kuweza kuchezea Yanga na akaweza kufiti kutokana na kile ambacho anacho.
Okay. Okay.
Kwa hiyo ni lazima wapate mashaka, lakini pia ikiwezekana Yanga pia wanaweza wakamchukua kwa sababu Yanga hawana hiana na vitu vizuri, wanapenda vitu vizuri.
Okay. Hebu tutazame kidogo Salamba, kwa ukongwe wako kwenye mpira wa miguu, unafikiri Simba wapi wanakwama kama si kufeli? Kwa nini inapokuja swala la usajili Yanga inatajwa sana, na hata kwenye wachezaji ambao wako Simba Yanga wakiwa wanawataka kwenye madirisha ya usajili inakuwa ni rahisi mno kumchukua mchezaji husika. Unafikiri Simba wapi kidogo anatakiwa waongeze nati, kwa sababu unapozungumza timu kubwa ni Simba na Yanga. Sasa kwa nini moja inakuwa na faida na mwenzie kuliko mwenzie?
Nafikiri kwanza Yanga wametengeneza, yaani wametengeneza standard.
Okay.
Yaani wametengeneza standard ambayo mtu yote angetamani kuweza kwenda Yanga. Ni kama miaka ya nyuma mchezaji yote wa Ulaya ang'ae Juve, ang'ae wapi, kila siku anatamani kwenda Real Madrid.
Yeah.
Yaani walikuwa wametengeneza hiyo level kwamba ubora wa soka la ushindani katika bara la Ulaya ni mpaka ufike Real Madrid.
Very sure. Yes. Ndio. Okay.
Ilikuwa sana Yanga nao wametengeneza hiyo kitu kwamba ili uonekane umefanikiwa katika soka la Tanzania lazima uchezee wapi? Uchezee Yanga. Na sio kuonekana tu, hata ukiwaona ambao wanachezea Yanga unaweza ukaona ambapo wamekuwa wakiishi. Lakini sio tu wachezaji, maisha ya wachezaji, viongozi wao, mashabiki wao wamekuwa ni watu ambao wana umoja wa hali ya juu sana.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo mtu yoyote anatamani siku nayo awe sehemu ya yale ambayo Yanga wamekuwa wakiyafanya. Wewe unavyoona haya magwaride ambao wanafanya maparedi sio kitu kidogo.
Yeah, ni kweli.
Hakuna mtu ambaye atamani kuweza kuwa na yeye anakuwa kwenye ile sehemu ya zile tours na nini, unaona mambo ya supu na nini, ni kitu ambacho kinatengeneza harmony na kufanya watu wengine waweze kutamani kupata ile furaha ambayo wenzao wanakuwa wanayapata.
Okay.
Kwa hiyo nafikiri hiko ndicho kinapelekea mchezaji yoyote aone kwamba hajakamilika kama hata kwenda kupitia wapi Yanga.
Wanaipata, okay.
Sasa apite Yanga aweze kuona pana nini, then aweze kustaafu au kwenda kumalizia maisha sehemu nyingine.
Okay.
Lakini kitu kingine, wana mfumo mzuri kwa siku za karibuni. Wamekuwa wakiishi katika mazingira ambayo usikii matatizo ya wachezaji yakitokea.
Sawa. Sawa.
Unaona, wamekuwa wana uwezo kusoma matatizo yao, wamekuwa wakiwajua wachezaji wao na kuweza kuwapatia stiki zao kwa wakati, wamekuwa wakitoa bonus na kwa wachezaji wao, na hata wale ambao hawatumiki hawafikiri kuweza kuondoka Yanga.
Yes. Okay.
Yaani kuna mtu hatumiki pale Yanga apate namba, lakini mwisho wa msimu zinakuja ofa, hapana, mimi nitakaa mpaka mkataba wangu uishe, manake pana nini?
Ni kweli. Utakapoisha.
Pana malisho mazuri.
Mazuri.
Lakini kitu kingine, wana setup nzuri ya kwenye usajili, uwezo wa kuweza kuona, lakini pia kuweza kuaminisha watu wengine kwamba wana malengo ambayo wakija pale waweza kwenda kuyatimiza.
Yeah. Okay. Bana, ni Dominic Salamba huyo, na tumetazama juu ya Elie Mpanzu na klabu ya Wekundu Msimbazi Simba kinachoendelea. Mpanzu amepeleka fedha ndani ya klabu hiyo ya Wekundu Msimbazi Simba ili kuhitaji kuondoka ndani ya klabu hiyo, na fedha ambazo zipo kwenye mkataba ni milioni 350 hivi ili aweze kuvunja mkataba wake, lakini mabosi wa klabu hiyo wamemtaka mchezaji kwamba asiondoke ndani ya klabu hiyo, lakini pia kama anataka kuondoka basi ailete timu ambayo inamhitaji mezani wazungumze nayo na si kuleta fedha. Wanaomba wafanye hivyo ili kuiheshimisha klabu yake na mambo pia endelee kuwa mujarabu kweli kweli na mahusiano endelee kuwa mazuri. Salamba pia tulimuuliza kwani nini Simba kinawafanya waogope kufanya hivyo ama wanaogopa namna ambavyo labda tutimkia ndani ya klabu ya Yanga. Umepata kumsikia akizungumza vizuri nasi hapa, lakini pia ule ushauri, mawazo na maneno, kwa nini Simba pia wamekuwa wanyonge kwenye usajili.
Pindi wanapokutana na klabu ya Yanga kwenye bato la 1v1 Yanga anaibuka mbabe. Umepata kumsikia pia akizungumza kwa uzuri zaidi zaidi, lakini niendelee kukumbusha kabla sijamaliza na Salamba ya kwamba bwana, kwa sasa tunaendelea kufanya production zote kabisa. Una sherehe yako tunafanya production ya hali ya juu, lakini pia una mkutano wako na shughuli kadha wa kadha zinazohitaji picha, zinazohitaji video, kufungiwa ma TV, lakini pia huduma ya MC, bila kusahau pia hata ukiwa unataka huduma ya system ya music nzuri ambayo itafanya jambo lako liwe jambo, basi pia unaweza kutupata. Lakini nikwambie tu kwamba endelea kuwa nasi kwa sababu tunaendelea kupa taarifa bora bora na bomba zaidi. Salama, tumalizie kwenye Jamvika. Siku zinaendelea, lakini Tanzania ligi yetu imesimama bado, kuna nchi zina ligi zao zinaendelea, na kila siku Jamvika na Salamba inaendelea kutoa mikeka. Kuna neno hapa la kutuambia sisi watafutaji ili tuendelee kuenjoy kweli kweli na maisha yetu.
Nafikiri sisi lengo letu ni kuhakikisha kwamba tunatoa fursa ya Watanzania kuweza kujivunia maokoto Januari mpaka Disemba.
Okay. Yes. Desemba sawa.
Michuano haiishi. Unajua watu wengi wanakuwa na focus kwenye ligi, lakini sio ligi.
Ligi ni kweli.
Kama mfano sasa ukiangalia kuna michuano inaendelea kule Marekani, kuna Copa America ya wanawake, kuna michuano ya wanawake ya AFCON kwa upande wa Afrika, kuna ligi ya Argentina inaendelea, kuna ligi ya Bolivia inaendelea, Brazil Serie A inaendelea, Serie B, Brazil Serie C, kuna Canada.
Yeah. Yes.
Kwa hiyo bado mechi zipo kwa sababu dunia ina yani kijiografia ina misimu tofauti tofauti.
Yeah.
Kwa hiyo wakati huku mnapumzika, wengine wanaendelea, nyinyi mkiwa mnaendelea, wengine wanapumzika.
Okay.
Kwa hiyo siku hadi siku mechi zipo Januari mpaka Disemba.
Wanapumzika sawa.
Kwa hiyo watu ambao walikuwa wanaamini pengine kipindi hiki sio wakati mzuri wa kuweza kutengeneza mikeka yao au kupata tips zao wanakosea.
Desemba.
Ligi zipo na kipindi hiki ndio zinakuwa zinatoa sana, kwa sababu ni ligi ambazo zipo katika maeneo ambayo kwa sisi inakuwa ni rahisi kuweza kupata odds na kuweza kuwapatia wao na kuweza kuvuna kile ambacho wanataka kuvuna. Cha kufanya ni kuchukua simu yako kuandika nyota 150 nyota 50 nyota 1 leli, ndio unapiga unaweka namba kampuni 610 251 28.
Ndio.
Baada ya hapo unaweka kwa siku 1000, wiki 5000 na kwa VIP 30,000 kwa siku 5 na kwa mwezi 15,000. Cha kufanya ujiunge muda huu ili uwe miongoni mwa watu ambao wanakwenda kutengeneza pato ambayo itakwenda kuwasaidia kuelekea kwenye mwisho wa mwaka.
Yeah.
Mwaka una miezi 12. Sasa tuko kwenye mwezi wa 7, tayari tushakata miezi 7, bado miezi 5.
Ndio.
Je, umefikia hata nusu malengo yako au mpaka sasa bado unaendelea kuona giza? Kwa hiyo usianze kuchanganyikiwa wala kupanic. Cha kufanya njoo Jamvika na Salamba utujaribu ili uweze kufufua ndoto zako ambazo ulikuwa umeanza nazo tokea mwanzo wa mwaka.
Bana, Jamvika na Salamba 2025, usipojipanga utapangwa, ndivyo ambavyo anakuambia. Kwa hiyo jipange ili usije ukapangwa na baba mwenye nyumba au na mtu ambaye anakudai. Cha kufanya ni wewe tu kuchagua, kwa sababu kupanga ni kuchagua. Mimi naitwa Cisco, hii ni Data Sports. Tunaposema no bla bla, tunamaanisha nyuma ya kamera yuko Pako Mnyama. Kwa heri.